Bay. Yeah, alafu kulikuwa na msichana wetu mmoja kwa timu yetu anaitwa Abi. Abi naye wakati aliona mambo imechemuka, kabla tufike, yeye akaamua kurudi. Kurudi akaenda akaingia kwa ambush. Hiyo jamaa wamefunga kila mahali na wanapigwa mawe. Sasa tena wakatani wakaingia kama wanaingia kwenye kanisa. Kwenda kanisa kule kupata gate imefanya nini? Imefungwa. Na hao wakora wanafika hapo. Na Abi alikuwa na driver na alikuwa na bodyguard na alikuwa na msichana anaitwa Agneta kwa hiyo gari. Sasa hawa jamaa wakakuja wakapiga gari yote ikamwagika maka chini. Sasa huyo Abi akatoka na bodyguard akatoka. Bodyguard alikuwa amebeba, alitoka na panga. Bodyguard ambaye hakukuwa na nini? Hakukuwa na silaha yoyote. Alikuwa ni askari by the way. Alikuwa ni askari. Huyo jamaa bila alitoka namna hiyo alikatwa katwa. Alikatwa katwa kama mnyama, alikatwa katwa na akakufa hapo na hapo. Sasa huyu Abi alikuwa ni mtu wa baba sana. Alikuwa ana support Raila sana. Na akaambia kweli kweli, mimi kule kwetu kwao ni Nakuru, watu walikuwa wananichukia kwa sababu nina support baba. Nikuja hapa Homa Bay kwa baba kwenyewe pia niuliwe hapa. Wakamwambia toa evidence. Kama wewe ulikuwa mtu ya baba, akatoa simu. Luckily alikuwa na picha alikuwa amepiga na Raila, apiga na Raila. So wakamwacha, hawakumu. Driver mwenye gari naye bila alitoka hivi akaona vile gari lake limepigwa, akasema bwana, hamwezi kuharibu gari yangu namna hii. Unaharibu gari yangu namna gani? Akakuwa mkali hivyo. Jamaa walimkata mguu na shoka kwa magoti hii, walikata mguu ikakatika. Huyu jamaa as we speak now alipelekwa hospitali akakuwa amputated hapa kwa hivi. Wakatoa mguu yote. Now huyo Abi wakati kujitetea namna hiyo, Agneta naye vile aliona mambo imechemuka hapo na ameona amejitetea mpaka ametoa picha za baba na hajawachiliwa, ni kama wajaamua watamfanyia nini. Agneta ikakuwa mguu ni poni, akachomoka mbio. Na Agneta kila mahali alikuwa anapita alikuwa anaenda na panga, walimkata, lakini alitimua mbio, wakajaribu kumfuata wafanye nini, wakashindwa. Baadaye alipelekwa hospitali kama ametoka, hajatoka hospitali, lakini alikatwakatwa sana. Na ni wanaume ni wanakata mwanamke, wanakata kabisa, wanamkata. But now sisi kama viongozi tunajiuliza hili swali, haya mambo yote yalikuwa ni ya nini? Because tulikuwa tuna exercise our democratic right. Lakini kama serikali imesuspend katiba ya Kenya kusema kwamba kuna sehemu zingine ambao viongozi hawatakikani kwenda, wanatakana watueleze kwamba Homa Bay is a no-go zone, watu wajue kwamba hatuwezi kwenda huko. Na wale watu ambao walikuwa wanajifanya kwamba wanapenda baba sana, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa bunge, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa wako members of the Council of Governors, wengine ni maseneta. Adhi wanajaribu kutuambia kwamba ile kazi ambayo baba alikuwa anafanya ilikuwa ni moto wa magazeti vile wao wanasema kwa ground kule, kwamba kumbe kule Nyanza, Luo Nyanza hakuna demokrasia. Na haya mambo ambayo yanafanyikia viongozi na wale ambao wanapanga, unajua kama ni gavana alipanga kwa mfano, unajua kuna magavana wawili hapo, alikuwa anajua senator na gavana Orengo alikuwa pale na Natembeya alikuwa hapo. Yeye mwenyewe pia alikuwa member of National Assembly, anajua wajumbe wako hapo, colleagues wake, former colleagues wako hapo, anajua kwamba sisi tukikuwa Homa Bay ni viongozi tumeenda ni wachache, hata tufiki viongozi 100 kwa jumla. Hizo crowd zote ambazo tuna address ni watu wa Homa Bay. Tunawa address watu wa Homa Bay, hatutakuja na wao, tutawacha Homa Bay. Yeye anaishi Homa Bay, anaweza kuongea na watu wake wakati wote. Ni shida gani kubwa hii ambayo hawataki viongozi waende waongee na watu wa Homa Bay na wauze sera zao? Na kama wanajiamini sana kwamba hiyo ngome ni yao, Mbona wasikubali watu wengine waje tu waongee wakijua kama hii ni ngome yetu na hakuna mambo itabadilika. Na kama viongozi pia lazima kuwe na certain level of consciousness, kwa sababu hii dunia yetu ya Kenya jamii zote zinakaa kila mahali. Hata hapa kwangu Trans Nzoia kuna 80,000 members of the Luo community ambao wanakaa hapa, integrated, no discrimination whatsoever. Sasa wewe ukienda upige Natembeya umuue kwa sababu ni Mluhya na ameenda Homa Bay, ni nini kitafanyikia jamii yako ambayo uko Trans Nzoia na uko sehemu zingine, kama mtu ambaye anatumia akili? Kama jana, because mimi na Jack tungeuawa, that was the small town.
It was close.
Because there was no security, gari yetu inaharibika, imekwama, is completely grounded. If anything had happened to us, wale watu ambao mlipanga, because that thing was properly organized, goods were facilitated, mlipanga. What was the end game? Because by now Kenya ingekuwa inawaka moto, ingekuwa inachomeka, na ile maneno ingeanzishwa ingekuwa inakwisha. And that's why tunasema pale hata wale washikadau wa usalama wenyewe, maana mko na intelligence. Kenya iko na system ya intelligence ambayo ni nzuri sana nisi. Wanapeananga and they give information bila kuongezangi chumvi. Hata huwezi kuambia kwamba muandike hivi na iko hivi. Wanakuambia huu ndio ukweli. I'm sure NIS walikuwa wameandika report kwamba kuna watu wamepanga hivi, wamehami watu, ama watu wamejihami ama wamevaa silaha kwenda kufanya hili na hili. Sasa wewe Murkomen ambaye ni waziri wa interior, yale mambo ambayo yalifanyika, wewe utasema kwamba kwa wakati on my watch utakuwa proud kwamba such a thing happened that particular day on that particular day kule Homa Bay. Is this part of your achievement ambayo siku moja utaambia wajukuu wako kwamba nikikuwa waziri, viongozi karibu wauawe kule Homa Bay? Na ujue kwamba ofisa wako mwenyewe utawala, ofisa mwenyewe wa polisi pia ameuawa huko, na watu ambao wamepanga mambo ya. But our own observation pia ni kwamba hata security agency wenyewe kuna wale ambao huko wanataka haya maneno at all. You could see hata kuna wengine walikuwa wanatuomba lunch huko bwana, sababu na njaa inatumaliza. Umemobilize watu from all police station, umekuja kwa dam Suba South na lengo la kwenda kupiga viongozi and you can't even give them a bottle of water. So hii nchi ya Kenya ni taifa letu sisi wote, lazima tukubaliane namna hiyo, na wacha hata IEBC wenyewe waje waseme kwamba tulikuwa tuna campaign Meet the People tour. Hata kama campaign period haijaanza, hatuwezi tukaa kwa nyumba na Ruto kila siku mwenyewe kama ni president ako juu ya gari ana campaign, ana insult, anatuchallenge tutoe agenda yetu, tutoe program yetu, anasema tu kwamba hatuna akili, sio hatuna nini, sisi ni mafala. So hao wanatarajia kwamba yeye atembea akitutusi sisi na sisi tumenyamaza. Bwana President, demonstration ya ufala kushinda ile maneno ifanyika Homa Bay juzi. Kama hiyo sio ufala hiyo na ukosefu wa akili, hiyo ilikuwa ni nini? Maana wale watu ambao wanatupiga sisi wenyewe kama viongozi na wananchi, lazima tutoe ushuru ndio wapate mishahara. Wewe ndio ulipe na pesa zako, lakini unawatuma kuja kupiga their own employers. And we are saying hii Kenya imekuwa na marais wawili wameaga dunia. Eh? Sio lazima utupende, but you've got a higher responsibility as the head of state kuhakikisha kwamba protection of property is guaranteed. Katiba na Biblia na kuapa. Hiyo ni majukumu ambayo lazima ufanye. If you look back, Mr. President, do you believe in your heart of hearts kwamba you've been true to the letter and the spirit of the Constitution? Hii Kenya doesn't belong to you, vile wanafikiria. Hii Kenya ni yetu sisi wote, we are all stakeholders in this country.
Tafadhali msianze kufanya mambo ambayo iko nje ya katiba. Najua some of you hamkusupport hii katiba. Is an inconvenience to you. But hamuna any alternative, you have to live by the constitution. Na kule Homa Bay, tunarudi Homa Bay. We have to go back to Homa Bay. Because tusipofanya namna hiyo, iko wajinga wengine pia ambao wataanza kufikiria kwamba huku kwangu itaweka watu kwa barabara na watu wasikuje wapi? Wasikuje. Na kama wana behave hivi sio kutaka kuiba kura Homa Bay, so watatufungia sisi wote, hata agents watafika huko. Alafu waibe kura. So we'll go back there. Tutafanya kufanya mikutano pale. Na wale viongozi ambao tupangia njama, sisi we are not as primitive as you are. Mkitaka kuja Kitale kesho, kujeni mfanye mkutano. Just come, you're welcome. Kujeni, come kwanza muuze sera zetu tu, maana ninyi mnajua mnapata nini. And by the way, ile safari yetu ya Homa Bay imetuonyesha kwamba hata sisi wenyewe ambao tuko kwa mdogo kwa upinzani, we are much better than some of those places. Hawa watu wanaumia bwana.
Wanaishi haiti.
Hii kitu hii ni story. Kusema tu tangu uko ndani ya serikali utapata kitu extra. Huyu Ruto wale ukiingia kwake ndiye anakudharau, ndiye anakuignore kabisa. Mnaweza ka stadium pale kwa town hapa na weka kalami hapa. Watu wanaumia bwana. Watu wanaumia sana. By the way, wale walipigana wangetupiga, wangetuacha tu, maana barabara ilikuwa imefanya kazi yao tayari.
Huwezi lala na mama
Bwana. So, Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Kanja. Kanja, by the way, Kanja sisi tuko kwa serikali. Kama kuna askari ambaye alikuwa professional, hata vile kupigana na wale majangili kule Dusit. Himself, yeye na mambo ya jeshi. Kanja mwenyewe alikuwa commandant wa GSU. And Kanja hata mnaona vile anaongea as an educated person. Hapa maana na kizungu adini anatafuta phrases na hapa anaongea tu vizuri. Kanja amefika miaka 60 ya kustaafu. Wacha Kanja tu awache kujaribia reputation ambayo amejenga over the years. My brother, you cannot oversee chaos like those and retire with your dignity intact. Haiwezekani. Kama Ruto hawezi kufuta kazi, wewe mwambie tu ya because amekuweka pale utumie kufanya mazi, kuwa hatchet man, kufanya vitu chafu chafu kama hiyo. Na Raymond is a young man. Raymond akumbuke kwamba jamii ya Waluo wamekuwa wanapewa nafasi katika idara ya interior ya security. None of them has ended well. Angalia mambo ya Oyugi. Oyugi alikuwa hata Oyugi sisi tukiwa kwa serikali kwa administration Oyugi alikuwa ametoka. But Oyugi was being told like kupigia simu. Hapo Nairobi na huko Busia, but they'll ask you, "Bwana DC, tunaongea na umesimama. Umekaa chini." You stand. Na ukimaliza you salute na uko peke yako kwa ofisi. Peke yako hapo Harambee House na uko Busia, but you salute. Bernard Chunga hapa DC. Mambo ya huku, they participated in those things. You are so easy to be used kwa sababu you're mesmerized by power. Usidanganywe kwamba ati ukiambiwa na president afanya hivi, ati mambo yakiumana atakuja kutetea. And all this you are doing by then are being documented. The international communities in this country. Kesi zetu za Hague hazijakwisha bado ziko. Baada ya maafa ya 2007. The justice was not done. And we are going to revisit. And some of us have put our lives on the line. We're not looking for power, not looking for anything. We're just looking for the comfort and happiness of the people of Kenya. Because we believe our country deserves better. Not the kind of leadership ambayo yapata potea ambayo tuko nayo saa hii hapa bwana. So wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia usalama, tafadhali just do your job. So hii magari yote ambayo mlichoma, ya polisi imechoma, magari yetu imechoma, hiyo ni pesa ya taxpayer. In fact, I wish kama mtu toa wa Homa Bay angechukua gari yangu tu na apotee nayo, hata nayo Tanzania. Wewe ni mtu mjinga namna gani? Gari iko hapo iko na mitambo na unachoma. And then you claim kwamba you have got a brain. You are completely brainless. Hakuna kitu kwa hiyo kichwa hiyo. Alafu sasa unafikiri kwamba ile kazi umefanya sasa ni ya muhimu kabisa ni kupiga viongozi. Please, the trick is just simple. Kama unataka linda mwananchi, kaa nyumbani. Ama ukuje usikilize, ufanye nini na urudi nyumbani. Kuna possibility ile uongo ambao huwa mnaambiwa utakuja kwa hiyo mkutano, you learn something.
Na useme hapa kumbe nilikuwa nimepotozwa, wacha ningojee siku ya kura niende nipigie wapi au watu wa one term. You learn something. But this ya mambo ya wewe uko na kichwa, alafu unakubali kutumia akili yako, unaenda unawacha nyumbani, unatumia kichwa mtu mwingine. Wewe ni mpumbavu, ni mjinga kabisa. Mheshimiwa, karibu.
Bloody fucking.
By bloody fucking. You know what bloody fucking is?
His Excellency Governor has covered a lot of what you wanted to say. We just want fairness in application of the law. The other day muliona Gakusha, Mheshimiwa Gakusha akashikwa.